Nchini Tanzania, mahakama kuu ya taifa hilo imesimamisha operesheni ya tangazo la rais nambari 604 ya mwaka 2022 hadi kesi ya msingi itakayofunguliwa na wananchi nane wa Loliondo itakapotolewa maamuzi. Wananchi wanane wa jamii ya wafugaji ya Masai wa eneo hilo la Loliondo waliomba kibali cha kufungua kesi ya kupinga tangazo la Rais Samia la kupandisha hadhi ya eneo hilo na kuwa pori tengefu la Poroleti pamoja na kuweka zuio la kuondoa kwa nguvu. Je, maamuzi hayo ya mahakama yatatekelezwa? Kutoka Arusha, Tanzania, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Maamuzi hayo yaliyotolewa mwishoni mwa mwezi Agasti katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Arusha yametoa mwanya wa kuendelezwa kwa kile kinachoitwa kudai haki za jamii ya wafugaji ya Masai ambayo imekuwa na mgogoro wa muda mrefu wa ardhi na makazi na serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Mwaka jana 2022 kulifanyika operesheni ya kuondoa wananchi wa Loliondo ndani ya vijiji 14 kwenye eneo la kilomita za mraba 1502 na eneo hilo kutwaliwa na serikali kupitia tangazo la Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba eneo hilo limekuwa pori tengefu. Baada ya tangazo hilo, wananchi watano wa Loliondo wakafungua kesi mahakamani kupinga tangazo hilo la wizara. Wakati kesi ikiendelea, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye akatangaza kwamba eneo hilo limepandishwa hadhi na kuwa pori la akiba la Poroleti, na wananchi wanane wakafungua kesi kupinga tangazo hilo la rais. Je, maamuzi hayo ya mahakama yana maana gani hasa? Dennis Moses Olushangai ni wakili anayewatetea wananchi hao wa Loliondo.
Na sasa tunategemea kwamba serikali itaheshimu uamuzi wa mahakama. Kama imetoa zuio na kusimamisha operesheni ya GN ya rais, basi tunategemea kwamba wataheshimu, na kama wasipoheshimu, maana yake ni kwamba hakuna utawala wa sheria, hakuna demokrasia na wala hakuna utawala bora.
Sasa wananchi hao wanaruhusiwa kufungua kesi ya msingi na serikali hairuhusiwi kufanya chochote kwenye eneo hilo mpaka kesi hiyo ya msingi itakaposikilizwa, ikiwa ni taratibu za kawaida za kisheria za kimahakama. Hawa ni baadhi ya wakazi wa Loliondo.
Tunaishukuru mahakama kusimamisha operation inayofanyika ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Kwanza, wananchi wa Loliondo wamefilisiwa, kutaifishwa mifugo yao. Tunaishukuru mahakama kwa kuisimamisha hiyo operation.
Mimi ni mmoja kati ya waleta maombi. Nimefurahi sana kupokea maamuzi ya mahakama inayoturuhusu kupeleka maombi hayo ya mapitio, na pia tumefurahi sana.
Jamii hiyo ya wafugaji ya Maasai inasema kwamba mwaka 2022 baada ya kutwaliwa kwa eneo lao la vijiji na serikali ya Tanzania iliwaondoa kwa nguvu katika maeneo yao na kusababisha baadhi ya watu kujeruhiwa na wengine kukimbilia msituni. Tukio hilo lililaaniwa na Umoja wa Mataifa na kuitaka serikali ya Tanzania kuwaondoa maafisa wake wa polisi katika eneo hilo, japo Tanzania imekuwa ikikanusha madai hayo. Veronica Natalis, DW, Arusha.